Ewana, kwa nini Young Famous Africa? Young Famous African Reality, African Reality. Ewana, kampuni ya Netflix imeikumbuka Afrika pia kwa kuja kucheki na kutoa zile show kabisa ambazo huwa zinatolewa mwendelezo, huwa kwa nchi mbalimbali wale watu wakubwa huwa wanatoa show kuonyesha reality ya maisha yao, yani maisha yao yapoje, wanaishije maisha ya kibongo bongo. Sasa Tanzania pia imeguswa, South Africa na Kenya zote ni nchi ambazo zimeguswa na kampuni hiyo ya Netflix, huku ikizungumzia wasanii wale wakubwa wanaishije maisha yao. Sasa wameanzisha hiyo filamu ambao hadi hivi sasa mara ya mwisho wametoa episode 3, zimetoka tarehe 18 mwezi wa 3 2022, ambazo episodi zote ya kwanza ilikuwa inasema Welcome to South Africa, ambapo kule tulimuona Zari katika ile episode ya kwanza. Sasa tunaendelea na mwendelezo wake unazidi kuendelea. Kama umeshatazama zile episode 3 basi umepata kuona jinsi gani ambavyo ilivyo. Sasa mziki unaendelea tena, tunazidi kuendelea huku tukipata kumuona Diamond Platnumz akiwa mle ndani katika matengenezo ya movie hiyo ambayo huwa ni inaonyesha show zile ambazo zinakuwepo katika kuonyesha mastaa wa filamu Afrika wapoje, mastaa wote wa muziki wa nini, yani wale mastaa wakubwa wakubwa wote unapata kuwaona mle wakizidi kuonyesha jinsi gani ambavyo maisha yao yalivyo, uhusika wao. Lakini katika movie hizo lugha iliyotumika ni ya Kiingereza kutokana na makampuni hayo ni yanatakiwa ya kampuni hizo ni worldwide, yani ni dunia nzima, na dunia, lugha ya dunia hadi hivi sasa Kiingereza ndicho ambacho ni lugha rahisi kwa kila mtu kuweza kuelewa. Kwa hivyo basi, ili kusudi waweze kuuza nakala nyingi, lazima waweze kufanyaje kutumia lugha hiyo. Kwa hiyo movie hizo zipo zinapatikana, unazipata kampuni hiyo ya Netflix. Uandika tu Young Famous Africa Reality, unapata kuona episode ya kwanza hadi ya tatu ndizo ambazo zimeshafuata, zimeshatoka. Bwana, tusubirie tena kupata kuona episode zitakazofuata nazo zitakuwaje. Kwa wale ambao tumeshazitazama tunaelewa.